Maafisa wa polisi katika kaunti ya Pokot Magharibi wanachunguza kisa cha mkasa katika kijiji cha Kamito baada ya familia mbili kuwapoteza watoto wao wawili waliokufa maji walipokuwa wakiogelea mtoni. Isaac Ruto na Elias Roticha, wote wenye umri wa miaka 10 na ambao ni wanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi ya Kadongo, walifariki walipokuwa wakiogelea katika mto Kuitelei Jumatano jioni. Kulingana na Bi Jane Opata ambaye ni nyanyake Isaac, anaeleza kuwa mjukuu wake kama kawaida alifika nyumbani kutoka shuleni na kubadilisha sare na baadaye kutoweka, na ilipofika jioni akapokea habari za kushtua kwamba mjukuu wake alikuwa amekufa maji.
Vile alifika nyumbani akaingia kwa nyumba na akaweka bagi ya vitabu kwa nyumba na akatoka nje, akaniambia, "Koko, iko lunch." Nikamwambia iko lunch. Nikampea lunch, akakula lunch akamaliza. Hakukuwa ametoa uniform. Akakuja akaingia kwa nyumba akaniuliza, "Wapi manguo yangu ya nyumbani?" Nikamwambia iko kwa room yenu.
Kwa upande wake Lilian Lokwapanga ambaye ni jirani pia anasimulia matukio ya kushangaza ndani ya kijiji hicho ambayo yamegeuza eneo hilo kuwa kijiji cha maombolezo, huku akitoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuleta maji karibu na wakazi wa eneo hilo.
Sisi akachukua, sisi akakuja mpaka hapa Kolion, na sisi akachukua pikipiki na akaenda mpaka Kapenguria, na sisi akapata watoto wamesha lala, amesha kufa yote wawili.
Naye Andri Losenena ambaye ni mkazi katika eneo hilo alieleza kuwa alipigiwa simu na kufahamishwa kilichowafika watoto hao na kumbidi kuchukua hatua ya haraka.
Kufika mahali pale nikathibitisha ukweli watoto wako ndani, kwa sababu nguo yao walikuwa wametoa nguo ilikuwa upande ule. Kusikia hivyo nikakimbia mbio nikaenda nikaita mandugu zangu na nikaambia kuna watoto kuja tusaidie tutoe. Basi kufika nyumbani haraka, kwa hiyo haraka tukafika nyumbani na tukakuja mahali pale. Kufika pale ni ukweli, hao watoto kweli walikuwa wamezama hivyo.
Wazazi sasa katika kijiji hicho wametakiwa kuwa waangalifu kwa kuwatunza na kuwaonya wanao dhidi ya kuogelea kwenye mto huo. Mili ya wavulana hao wawili waliokuwa marafiki wa karibu imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kapenguria huku uchunguzi ukiendelea.